Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya MBOSSO. Bwana MBOSSO bwana, kama nakumbuka vizuri, kama tulivyozungumza katika video zilizopita ni kwamba MBOSSO bwana anaachia EP yake, na EP yake sasa imekuwa na controversy kwamba inaachiwa siku ambayo Harmonize anaachia album yake. Harmonize ana album ina ngoma 14 inakwenda kwa jina la Made for Us ambayo ametangaza kwamba ataiachia tarehe 28 mwezi huu hapa wa 10 mwaka huu 2022. Na huku pia MBOSSO na yeye pia tulishaanza kuona posti ambazo zilikuwa zinapostiwa katika mitandao ya kijamii kwamba kuna kazi inakuja, kuna hizi maneno haya ambayo alikuwa amepostiwa, anakuja anakuja, watu walizania ni msanii mpya, lakini kumbe ni MBOSSO anakuja na hiyo EP yake. Sasa EP ya MBOSSO nayo pia inatoka tarehe 10, mwezi huu wa 10 tarehe 28, ambayo ni siku ambayo imegongana na siku ya release ya album ya Harmonize. Sasa MBOSSO bwana anadhani hapa atakuwa amepima upepo, amepima upepo, amepima uzito. Tunaweza kusema hivyo kwamba MBOSSO kiukweli hawezi akaachia kazi siku sawa na Harmonize, hata kama akipigiwa promo kiasi gani, kwa sababu ukizingatia ni kwamba Harmonize ni msanii ambaye kidogo yupo kwa muda mrefu na ana fan base kubwa sana ukimlinganisha na MBOSSO. Sasa MBOSSO kugongana tarehe na Harmonize, yani wote wameamua watoe kazi zao siku hiyo hiyo moja tarehe 28. Bwana, hili balaa ni zito. Sasa na watu wengi sana walisha expect kwamba, mimi nili expect kabisa kwamba kutakuwa kuna mtu mmoja wapo hapa anaweza ka postpone, yani akahamisha tarehe. Sasa the same thing applies, na hicho ndicho kilichotokea, ni kwamba MBOSSO kama vile amehamisha tarehe, yani amemuhama Harmonize. Harmonize alitangaza tarehe 28 na pia MBOSSO akatangaza tarehe 28. Lakini sasa ghafla MBOSSO amegaili na album yake ile EP yake anaitoa tarehe 27. Sasa kuna jamaa hapa anaitwa Cox Dawa Yao, baada ya kuona MBOSSO ameshaanza kutangaza kwamba tarehe 27 ndo anaachia hiyo EP yake badala ya tarehe 28 ambayo alikuwa ameipanga zikagongana na Harmonize. Cox Dawa Yao amemuuliza mbona, amekuja kucomment hapa katika posti ya MBOSSO, amesema kwamba bwana, mbona umechange mwanangu, twende naye sawa yule, usimuogope, akiwa anamaanisha kwamba ni MBOSSO amebadilisha ghafla, aende sawa tu na Harmonize, mbona anamuogopa? Sasa MBOSSO hapa akaja akamjibu jamaa akasema kwamba bwana, tarehe ni ile ile, shaka ondoa, hiyo ni siku ya lunch bro, karibu sana. Bwana, mambo hayo. MBOSSO amemjibu hapa Cox Dawa Yao. Na tumepita katika peji ya MBOSSO. Tumepita katika peji ya MBOSSO, tumeona tayari ameshaanza kuposti watu ambao amewakaribisha katika uzinduzi wa albamu yake hiyo, ambapo hapa ameandika kwamba Alhamisi, ilikuwa ni Ijumaa kesha hama, Alhamisi ilikuwa ni tarehe 28, kasema tarehe 27 Oktoba tarehe 27 nitakuwa na launch rasmi EP yangu katika fukwe za Baba Bea, Bahari Beach, Dar es Salaam, kuanzia saa 12 jioni, nikiambatana na rafiki mbalimbali. Kaa na mimi kujua unapataje mwaliko wako. Ila je, we unadhani EP itakuwa na nyimbo ngapi na itaitwaje? Bwana, watu ameuliza hivyo MBOSSO kupitia kurasa wake wa Instagram. Lakini akaiambatanisha na maandalizi ya ile venue ambayo ameitaja, ni maandalizi ya ile location ambayo MBOSSO ameitaja kwamba watafanyia hapo uzinduzi wa hiyo EP yake. Lakini baada ya hapo akaweka posti kuhusiana na watu ambao amewaalika. Mtu wa kwanza kabisa si mwingine bali ni Mama Dangote. Mama Dangote yuko invited. Na itakuwa ni mida ya saa 1 jioni nadhani. Alafu hapa ameandika kwamba mama yangu Mama Dangote, huyu ni MBOSSO sasa, ameandika kwamba mama yangu Mama Dangote, karibu sana kwenye uzinduzi wa EP yangu Alhamisi hii pale Barber Beach, Bahari Beach, na nitakuwa na wewe, nakuja, wewe ni Khan FC damu kabisa, ameandika hivyo. Lakini mtu mwingine ni Esma. Esma pia ameposti pia kwamba Esma naye pia amealikwa. Ameandika hapa Mbosso kwamba anaanza Shahrukh Khan, anakuja Esma Khan, Esma Platnumz, kisha mimi MBOSSO Khan, familia ya mahaba, karibuni dada yangu kwenye uzinduzi wa EP yetu pale. Mtu mwingine ni Irene Uwoya.
Amemwandika hapa, amemuita Malkia Irene Uwoya, karibu sana kwenye launch ya EP yetu Alhamisi hii pale. Lakini pia vile vile mtu mwingine ni huyo hapa, si mwingine bali ni Uncle Shamte. Uncle Shamte naye pia amealikwa, amesema bwana Uncle, kama upo Kibaha naomba urudi haraka sana, Alhamisi tuna jambo letu pale Uncle Ankar kama Ankari, Uncle Shamte. Lakini mtu mwingine ambaye amealikwa si mwingine bali ni Jacqueline Wolper, naye pia amealikwa pale, amemwandikia hapa kwamba bi harusi wangu, swaiba wangu kabisa, una baya. Karibu sana kwenye lunch ya EP yetu. Lakini pia mtu mwingine ni mume wa Jacqueline Wolper ambaye anafahamika kwa jina la Rich Mitindo, ameandika hapa bwana shemeji, karibu sana kwenye lunch yetu ya EP pale Alhamisi hii. Lakini mtu mwingine ni Batuli, huyu ni Batuli actress, amemwandika pale kwamba mrembo wangu Batuli actress, karibu sana kipenzi. Mtu mwingine ni Juksi, bwana my brother Juma Juksi, karibu sana bro. Lakini pia vile vile mtu mwingine ni Romy Jons RJ the DJ ameandika kwamba kaka yangu ngoma yako ile ipo kaka. Lakini mtu mwingine hapa ambaye amealikwa si mwingine bali ni Estukizi. Lakini pia vile vile yupo Anskana. Tulidhania kwamba Estukizi, watu walikuwa wanadai kwamba Estukizi bwana amegombana na Diamond, lakini sio. Naona amealikwa katika shughuli ambayo Diamond pia inamuhusu. Mtu mwingine ni Anskana, tulimuona pia anafanya sana kazi na Harmonize, watu wakahisi kama vile kwa Diamond kidogo namna gani vipi, lakini naona mambo yako very cool. Okay? Mtu mwingine ni Juma Lokole. Tunafahamu kwamba Juma Lokole ni mpambe wa WCB, so naye pia amekuwa invited. Lakini Lava Lava, Lava Lava bwana na yeye pia anatakiwepo, naye pia amealikwa pale Bite Gang. Mtu mwingine ni Mbuzi, namzungumzia Young Lunya, na yeye pia amealikwa pamoja na Madam Rita, Miss Rita Paulson, na yeye pia amealikwa bwana pale katika EP ya katika uzinduzi wa EP ya MBOSSO. So MBOSSO bado hajataja jina la EP yake, lakini huku upande wa Harmonize yeye ile albamu yake ameshataja jina, inaitwa Made for Us, na ameshataja mpaka tracklist zote. Ngoma zipo 14 mule ndani. Kwa upande wa MBOSSO bado amefanya siri, lakini Ijumaa ndo siku zinavyozidi kwenda kama hivyo. Kwa hiyo Ijumaa tutafahamu, karibuni na Ijumaa huko tutapata muafaka au tutapata majibu kuhusiana na hii situation nzima. Lakini it is what it is. Kwa sasa hivi bwana, watu wamekaa mkao wa kula, watu wanasikilizia waone nini kitakuja kuhappen dhidi ya hili swala jipya kabisa la EP ya MBOSSO ambayo kidogo ilitakiwa itoke tarehe 28, amegairi baada ya kuona tarehe 28 Harmonize anaachia albamu yake. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.